Wenzangu, issue ni simple. Watu wanapiga kelele kwa sababu wanasema, jameni, mimi ni mtu ambaye mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi 20,000. Hiyo 20,000, 800 inaenda kwa petroli peke yake kwa matatu kuenda na kurudi nyumbani. 12,000 inaenda kwa nyumba ambaye nimekodesha. Nimebaki na 2,000 ya kulisha watoto wangu na kuwapeleka shule. Hiyo ndiyo shida. Ongelesha shida, hapana ongea mambo ya kabila na ya nini. Ama ni namna gani wenzangu? Na kama unataka tusaidiane kutatua hiyo shida, semeni tutatue hiyo, lakini kwenda kuweka shida ati uweke ati oh, ni kwa sababu ya huyu, oh, ni kwa sababu ya huyu. Na jameni, hakuna mtu ambaye haoni shida iko wapi. Si tuiweke kwa meza tuitatue, kama kweli sisi ni Wakenya na tunapenda nchi yetu. Kwenda kutugawanya huko, oh, shida ni kwa sababu ya yule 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 yule. How does that help move this country forward? Inatusaidia kweli jameni? Nĩtũrateithĩka? Nĩtũrateithĩka? Jameni, tujue shida zetu ni shida za taifa na zinatuhitaji sisi wote tutatue. Yeah? Jameni, Wakenya hawatakula maneno wakiwa na njaa, wataka chakula. Mtoto hatasomeshwa na maneno, ni turekebishe maneno ya mashule. Mgonjwa hatarekebishwa kwa maneno, ni tutengeneze mahospitali yetu. Barabara hazijijengi na maneno, ni tujenge barabara na mambo yale mengine ambayo inahusu Wakenya. Na mambo haya haina kabila, haina rangi, haina dini, haina lolote, yahusu kila Mkenya pahali popote ulipo jameni.